Miaka mingi ya nyuma, wakazi wa Changanyikeni ambao ni waumini wa kanisa la KKKT walilazimika kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kuabudu, huku wengi wao wakiabudu katika kanisa la Makongo Juu. Baada ya waumini hawa kuzidi, hatimaye lilizaliwa wazo la kuwa na mtaa, na ndipo mwaka 1999 ukazaliwa mtaa wa Changanyikeni, ambapo mbali na vikundi mbalimbali vilivyomo, pia ulizaliwa umoja wa vijana ambao hii leo nyote mpo hapa kwa ajili ya sherehe zao.
Wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu, na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu, unitulizaye na kupenda Bwana.
Mwenyekiti Oscar Migan na katibu wake Samson Gwila, uongozi wao ulifanikiwa kuongoza umoja huu salama na kuhakikisha unakuwa na ushawishi mkubwa na kuwarudisha vijana wengi waliopotea nyumbani mwa Bwana kabla ya kukabidhi madaraka kwa uongozi wa sasa ulio chini ya mwenyekiti Samuel Mduma na katibu wake Barakaeli Matulu, huku Ulumbi Gerard na Joseph Keto wakisimama vema kuzitunza fedha za umoja huo.
Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu, na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu, unitulizaye.
Mwezi Mei 2016, umoja wa vijana wa mtaa wa Changanyikeni walishiriki vema mashindano ya uimbaji yaliyofanyika usharika wa Makongo Juu na kufanikiwa kushika nafasi ya tatu. Lakini mwezi huo huo pia kwenye mashindano ya DMP wakashika nafasi ya 12. Kama mtaa wanastahili pongezi haswa.
Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu, na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu.
Mbali na kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, umoja huu pia umekuwa Ukifanya kazi za kijamii, lakini pia ili kuwaweka pamoja vijana wa Kikristo ambao wamekuwa mbali na Mungu, uliamua kuanzisha timu za michezo, na kwa njia hiyo umoja huu ulifanikiwa sana, kwani vijana wengi walivutika na kuanza kuhudhuria ibada, huku wengine wakijiunga na kwaya mbalimbali kanisani hapo.
Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu.
Umoja huu wa vijana umekuwa ukifanya ziara mbalimbali za kimichezo na kijamii kwa ajili ya kujifunza zaidi na kuhudumu. Desemba 2016 walifanikiwa kutembelea usharika wa Mikumi uliopo wilaya ya Mikumi mkoani Morogoro, ambapo mbali na kuhudhuria semina iliyofanyika usharikani hapo, pia walipata fursa ya kutembelea mbuga za wanyama na kucheza mechi dhidi ya timu ya Bajaji FC.
Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu. Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu. Unitulizae na kupenda Bwana, unitulizae na kupenda Bwana, wala sikuachi.
Bila kusahau, umoja huu wa vijana wa mtaa wa Changanyikeni una ushirikiano wa karibu kabisa na usharika mama wa mtaa huu ambao ni Makongo Juu. Na kuthibitisha hili, mbali na ushiriki mbalimbali wa ibada za nje ya makanisa yao wakiwa pamoja, lakini wameweza kuandaa mabonanza kadha kwa ushirikiano wakisimamiwa vema na wachungaji wao Kesheni Andrea Sozigwa wa mtaa wa Changanyikeni na James Mgala wa Makongo Juu. Na moja kati ya mabonanza hayo ni hili hapa.
Na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu.
Saa 4 asubuhi mapema, umoja wa vijana wa Changanyikeni na timu yao ya soka uliwasili eneo la tukio, viwanja vya chuo cha Ardhi Survey.
Lengo letu lilikuwa ni bonanza, michezo. Haya mengine yanatokea barabarani. Wewe shiriki ni kipi,
Bonanza hili lilishirikisha timu 4 ambazo ni Makongo Juu, RC Makongo na vijana wa mtaa wa Changanyikeni.
kama kwa namna yoyote umekutana nayo, tafadhali rudisha kwa ajili ya kunionyesha. Jaribu kuuliza watu wawili watatu, ilikuwa hapo chini ya mti, lazima ile fence hii.
Hata baada ya bonanza, mchungaji wa usharika wa Makongo Juu, James Mgara, alipata fursa ya kutoa neno la Mungu na kusisitiza kuwa bonanza hili lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaweka vijana pamoja ili wamwabudu Mungu na kujiweka mbali na matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa namna yoyote kama umeiona, rudisha kuniona kwa ajili ya kunirudishia. La kwanza. Lakini la pili, pia nadhani naye pia
Ujumbe ambao uliambatana na supu safi ya mbuzi wawili iliyoshambuliwa barabara na vijana wa timu zote 4.
Bwana asifiwe. Haya barabarani haipaswi sisi kama vijana kufanya. Nani simu yake haioni, hii pochi.
Wewe jibu langu tu.
Bwana asifiwe. Shika hapo kwa sababu kulikuwa na vitu vingi. Wengine wana mabegi, wengine wana nini, vitu vimechanganywa changanywa nafikiri.
Wewe peke yako
Tafadhali unaweza ukaangalia, ujaribu kuchunguza. Muhimu ni kwamba tuondoke kila mmoja akiwa na amani
wangu,
Lakini pia nafikiri katikati yetu tuna vijana wengine ambao ni wazee wa kanisa, lakini pia tuna wazee pia tunakaa nao, lakini pia na viongozi.
Wewe jibu langu unitulizaye, nakupenda Bwana, unitulizaye, nakupenda Bwana, wala
Ningeomba basi kwa heshima nimkaribishe mzee wetu ambaye Changanyikeni azungumze na vijana.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
sikuachi.
Niwapongezeni sana kwa Kwaresima hii, kwa sababu nafikiri leo mlikuwa na Kwaresima. Mmecheza tangu asubuhi. Asubuhi nimefika hapa nilikuta watu wachache sana, ingawa nimepita kidogo, lakini nafikiri hatukuzidi.
Umejivika heshima na adhama Bwana.
Lakini nashukuru Mungu nimerudi, nimekuta bado mpo mnakomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, haleluya,
Inaonyesha ni jinsi gani mlivyo na ari na michezo. Na mimi nimezoea kusema msemo mmoja, ni lazima roho akae katika mwili wenye nguvu.
haleluya.
Mwili usiokuwa na nguvu mara nyingi sana huwa una majaribu mengi sana, na mara nyingi huwa anapenda
Wewe nishike vipi? Bwana chukua. Kumbe ndo nagawa nani? Kosa ile nani? Kosa la ufundi.
Wamekupa kazi ya kupika?
Ukiwa mkubwa lazima watumikie wengine. Bwana wape ndio, wape ndio. Pole ndio kwa sababu.
Wewe umetukuka Yesu,
Basi mnabembeleza mbembelezeki. Wapoteleaje mtoto?
Utushike Bwana kwa mkono wako, bila wewe Yesu hatuwezi kitu. Tembeapo
Mbali na kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, umoja huu pia umekuwa ukifanya kazi za kijamii, lakini pia ili kuwaweka pamoja vijana wa Kikristo ambao wamekuwa mbali na Mungu, uliamua kuanzisha timu za michezo, na kwa njia hiyo umoja huu ulifanikiwa sana, kwani vijana wengi walivutika na kuanza kuhudhuria ibada, huku wengine wakijiunga na kwaya mbalimbali kanisani hapo.
na kutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu.
Ziara mbalimbali jijini Pia zilifanyika ikiwemo kutembelea usharika wa Kimara, Kunduchi na kwingineko. Licha ya ziara za kihuduma, pia wamekuwa wakiwatembelea wagonjwa, walemavu na waathirika wa dawa za kulevya kama walivyofanya siku chache kabla ya kilele cha sikukuu ya umoja huo, ambapo walitembelea Soba wilayani Bagamoyo. Pia walitoa misaada mbalimbali.
Nakutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu. Nakutegemea Yesu, wewe peke yako tu, kwani umkombozi wangu, wewe jibu langu tu. Unitulizae na kupenda Bwana, unitulizae na kupenda Bwana, wala sikuachi. Umejivika heshima na adhama Bwana.
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunamsubiria meneja kwa ajili ya kuanza, lakini nimepata matangazo machache ambayo ni muhimu na ni ya msingi sana. Mahali hapa huruhusiwi kupiga picha ama kurekodi audio yeyote ile mtu akiwa anaongea. Kwa maana hiyo, watakaokuwa wanaruhusiwa kupiga picha ni hawa wapiga picha wetu kwa ajili